Asante Dorcas Mtenga. Jeshi la magereza limeingia makubaliano na kampuni ya Mkulazi Holdings Limited inayojumuisha mifuko na ya hifadhi ya jamii ya PPF na NSSF kuhusu uendelezaji wa uzalishaji sukari na shamba la miwa Mbigiri unaotarajiwa kuzinduliwa tarehe 1 mwezi ujao Mbigiri, maeneo ya Mkulazi katika mkoa wa Morogoro. Kibwana Dachi anayo taarifa zaidi.
Kiwanda hicho cha jeshi la magereza kilisimamisha uzalishaji mwaka 1996 kutokana na uchakavu wa mitambo na ukosefu wa mtaji wa kuendeshea shamba. Kamishna mkuu wa magereza, Kamishna Jenerali Dr. Juma Malewa, amesema ujenzi huo utasaidia taifa kupata tani 30,000 za sukari kila msimu na hivyo kupunguza uhaba wa sukari unaotokea mara kwa mara kutokana na viwanda vilivyopo kushindwa kukidhi mahitaji ambayo yanakadiriwa kuwa ni tani 400,000 kwa mwaka.
Tunategemea kilimo cha miwa kianze tarehe 1 mwezi wa 3. Tutawaalika huko kwenda kuona uzinduzi wa tukio hilo ili twende na wakati. Kwa maagizo Mheshimiwa Rais kwa wanawake akataka aweke jiwe la msingi ndani ya miezi 2 na kufungua kiwanda hicho Oktoba mwaka huu.
Na tunaamini katika mkakati huu tukiwa na wenzetu ambao ni wenyewe watu wa jeshi la magereza, tutaweza kuondoa kabisa swala la uhaba wa sukari nchini, tutaongeza ajira na tutakuwa tumetimiza wajibu wetu katika kutekeleza sera kubwa ya uchumi sasa ambayo ni kuhakikisha Tanzania inakuwa nchi ya viwanda.
Naye mkurugenzi mkuu wa PPF William Erio amesema kiwanda hicho kitahitaji malighafi inayokadiriwa kuwa tani 400 kwa mwaka na fursa nzuri kwa wananchi wanaoishi maeneo ya karibu na kiwanda hicho kushiriki katika uzalishaji wa miwa ili kujiingizia kipato.
Wananchi wa maeneo yale yanayozunguka eneo la Mbigiri na eneo la Mkulazi wakae sasa mkao wa kula. Fursa ya uwekezaji ndio hiyo imekuja, lakini tutahitaji sana wao washiriki kikamilifu kama whistleblowers kwa manufaa yao. Basi kama dalili ya mvua ni mawingu, mawingu ndo haya mnayaona leo, basi wajipange.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.
Na mamlaka ya